Riggy G amedeclare war with President William Ruto. Amesema enough is enough, na wewe ndo umetaka tukue hivi, so itabidi tumeishi hivi. Welcome to Chee News Boston kama kawa vile tunasemanga the incredible news all time. Yes, and kama content na kubamba, please subscribe, leave a comment, and make sure umeweka kengele to be the VVIP, the first one to get the notification also. So Riggy G amesema enough is enough and I'm ready now. I told you usiguze mlima. Unaweza cheza na mimi but usiguze mlima, but uliguza mlima, so I will deal with you accordingly. Even though Gachagua alikuwa amesema na sahi amesema sahi haogopi mtu na hakuna mtu atamstua hata kidogo, guys. So ukiangalia the war ni kitu ilikuwa imeanza kitambo, like the last episode niliwapea, like episode nilisema ya kwamba Riggy G and Gachagua and Ruto walianzana kitambo, like walikuwa wamekuwa pamoja kwa pigano yenye walipigana hadi wakakuwa president and deputy. So now kutoka Riggy G akuwe impeached, alijaribu kukaa kivyake, but ameona siasa ninamrudisha hata akijaribu kuilenga. Like the last video akiwa kwa church fulani alikuwa amesema William Ruto anajaribu vile anaweza kumweka chini kisiasa. Like alisema, "I told the president usiguse mlima, utapata shida kwa hii mlima." Alimwon zaidi. From now wacha niweke the video yenye alikuwa amebonga na akasema, "Ruto umenizoea zaidi, na from now mimi is not enough, tutapigana kiwanaume." So akasema tumekuona mapema, at least umeshow kuchako mapema. Yes, ungetu show late like the second term ingekuwa ngumu zaidi, but umeshow mapema, so ni mimi na wewe na mlima, tutajua nani akona nguvu. Let's niweke the video na muone.
Naendelea kuongea na watu, viongozi, wafanyi biashara wetu, tunaongea na wanapenda na wanaeleza vile tumesikizana. Rais wetu William Ruto, rafiki yangu, alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo mbeleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua. Sasa
Anamaanisha nini? Sasa tumemjua, sasa tumeelewa. Anamaanisha nini? Gachagua anamaanisha from today, from now on, the friends yenye we were, we are not longer. So kama ni vita kisiasa, tutapigana kisiasa vile inafaa, na vita yetu haitaisha sahi, because I'm the kingpin of Mount Kenya and I will be always. Hata kama umechukua Kindiki, but I'm the kingpin. Hata kama ulifaulu kuni impeach, lakini bado I'm the kingpin. So guys, between Gachagua and President William Ruto, who will win? Na kutafanyika nini katikati ya hawa wawili? Because Ruto pia yeye side yake, like akiwa in Kondele alisema watu lazima watarudi home, na Gachagua alikuwa ashakuwa impeached, lakini bado akona say, anaweza bonga, akona nguvu fulani, anaweza ongea. Alimaanisha nini? Alimaanisha, Ruto alimaanisha akisema in Kondele, Kisumu, ya kwamba kila mtu ataenda home Mount Kenya, ikiwemo Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, hatakuwa na say yoyote kubonga kwa serikali ya Kenya. Meneget. So tukiendelea na the conversation, Gachagua hata vile anavyoongea, face yake inaonyesha ya kwamba amekasirika na President William Ruto. So from this nowadays, Kalenjin and Mount Kenya are no longer friends, but they are enemy like before, kama Nyanza and Mount Kenya. So hii vita imekuwa sasa pande mbili, na hivi ndio ilianza wakati wa Kenyatta and Oginga Odinga, na hivyo ndio chuki imeendelea hadi wa leo. Na ndio sahii Kalenjin na Rigathi Gachagua wamedeclare war. Guys, Rigathi Gachagua atafaulu kwa hii maneno au atashindwa? Cause unajua President William Ruto vizuri. Wacha tuendelee watch the video ndio tupate more information about Gachagua the way he talk. Na msome zaidi, muangalie sura kabisa, utapata ya kwamba Rigathi Gachagua anabonga in emotion na kwa hasira na amedeclare war with anybody mwenye atajaribu kustand against him, because in 2032 ako sure atajaribu ikiweze, atajaribu kwa nguvu yake ya kwamba President William Ruto asirudi kwa siasa. Acha tuendelee na the uondo tuone vile kutakuwa.
Tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko. Sasa tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu wa aina gani? Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile.
Namaanisha sasa tutaongea juu tunaelewana. Sahii tunajuana vizuri. Angalia hiyo statement. Sahii tunajuana vizuri. Tutaongea kimoja juu tunajuana. Ile wakati hatukuwa tunajuana kozi ya Biblia mtavaa tukakuchukua. Inamaanisha gani? Mount Kenya, anamaanisha Mount Kenya ndio ilichukua President William Ruto wakamweka hapo as the president, na akakuja akawageuka. So wataongea kama wanajuana sasa. Ile wakati ulificha kucha. So sasa tunakujua. Tutaongea. Inamaanisha nini? On 2032 sidhani kama atachukua kura. Yeah. Let's see. Let's go on. Wewe nani?
Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second
Tutapigana vile inafaa.
Term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Turamenya nĩ kanyoni mũthemba kĩ. Rĩu tũngĩtua kwaranĩria nĩ tũkwarania na itĩ, tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũrakuona. Na mũthiĩre na mũkinyũke. Mere atĩrĩrĩ, ona wainaga rĩ, Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mũkungi rĩ,
Hapo anaongea Kikuyu, anamaanisha hata ukiangalia, hata kama uelewi, ukiangalia body language, mtu anasema kwa ujasiri, anasema kwamba huyu jamaa atatushinda kweli? Sisi Mount Kenya, huyu jamaa atatushinda kweli?
Hata kama wakishikana, huyu jamaa atatushinda kweli? Jamaa amedeclare war with President William Ruto na amesema enough is enough. Huyu jamaa atatushinda kweli? Sisi Mount Kenya hatumuogopi, hatuogopi anybody. Hata ukiangalia body language, self expression and the way ako, the way anatalk, hata itakuonyesha ya kwamba huyu jamaa amesema huyu jamaa hatuwezi. Na vita iko Mount Kenya and Kalenjin, na bado hata amesema inaanza, na bado hiyo kitu itakuwa na hey, watu watajua hawajui. Guys, sorry for that. So guys, mnaonaje? Mnaonaje? Hii kitu itaendelea hivi? Vitu itaendelea hivi aje? So guys, that's all for today and thank for watching. Tuendelee kuwaletea uondo na vitu inavyoendelea kwa sasa. Kama ni mgeni, please leave a comment, weka subscribe hapo na tukue mbele pamoja. Also, so every day kuna kwanga na podcast na Chi at Chi TV Media. Please go there, watch the video, najua utabambika. Podcast na Chi, utacheka, najua utabambika zaidi. Ukikuja kwa Chee News Kenya utapata uondo kama hizi. Halafu at TikTok Domchi Official every day at 5:30 to 6 hadi 8 p.m. live podcast na Chi. Tutaanza live very soon at Chee TV Media, so please leave a comment, weka subscribe kwa mbele. And that's all for today. Your boy Domchi, and I appreciate you a lot for watching. And that's all for today. See you another episode.